Ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini. Twende ku Kivu Kusini. Kivu Kaskazini, FARDC yazua shambulio linalodaiwa kufanywa na ADF huko Tanambo karibu na Oicha. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limefanikiwa kuzuia shambulio linalodaiwa kufanywa na waasi wa Alliance Democratic Force usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 4 Julai katika kijiji cha Tanambo karibu na Oicha katika eneo la Beni. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, washambuliaji hao walitoka katika eneo la Kamjawe lakini walizuiwa na wanajeshi wa FARDC baada ya kudhibiti shambulio hilo. Jeshi la FARDC lilianzisha msako dhidi ya waasi waliokuwa wakikimbilia ili kuimarisha usalama katika eneo husika. Vikundi kuna vifungu kwanza, vikundi kuna jifungula kwanza. Maana tukatafuta tumalize problemu ya umoya, kengine kanajifungula. Tukitaka kumaliza problemu ya mwingine, kengine kanajifungula. FARDC Tshisekedi mungaki na charge ibu bazalendo muko na vrai, una vrai charge, muko na vrai charge kabisa. Enye hata JR Beret Rouge kisikia tu peke tasema hapana, mimi tena mara ile charge ni kwa sasa nipatie. ADF ni nyingine mouvement yenye iko Beni ilivamia M23, ilivamia FARDC na kuleta madiscussion ya mingi, fuyo ya mingi. Mais FARDC Mungu akasaidia, Mungu akasaidia ikafanyikisha kuwa penalize na batu bakaendelea kuwa bien makwabo, batu bakaendelea kuwa fresh makwabo. Lakini d'une part ke kama ulisikia kisi nilisoma analyse yangu ni kusema balifanya msako nyumba kwa nyumba. Sasa najiuliza jani walifanya msako sasa? Ile ni politique, ni vitu viko deja politisé. Balifanya msako nyumba kwa nyumba, na ile msako nyumba kwa nyumba ilisaidia kiwango kikubwa sana. Nadhani Kiswahili kilieleweka. Ilisaidia kiwango kikubwa sana kwa population ya Beni kuendelea kuwa na amani. Juu mwaima kartia ya Kakombe ukwetu asoku kwetu kwa watu wa Uvira, makartia ya Kakombe, makartia ya wapi la bafanyaka mamisako tunavionaga Kakombe, Uvira, Kakombe wanavifanyaka sana mamisako. Ha? Wanavifanyaga mamisako, wanaangalia kama wataona mabunduki manini. Sasa ADF nao walifanyia msako na bakabana. Malheureusement balibana bitu benye biko suspect na sasa balibana, haikukuwa na budi ya kusema bana échouer mission. Asi watu wana échouer mission. Njoko ilikuwa nasema ke hata na wale ba politicien, hata na wale ba politicien ndio tafuta ile mafuyo yote ngoja kusema biko hata piko kitu kile biko na gagner. Piko kitu kile biko tafuta baganye. Na kile kitu biko tafuta baganye batakiganye kupitia batoto yetu shie peki. Si utajilese utakuwa tombe na wale wa jamaa. Kwa mtu aliniuliza sasa Lambert, si tajilise ai, unaona mimi peke siagusaka hata $100. Siagusaka hata $500 yangu mimi peke kutafuta. Mpaka kwa wanipe mi dolari yenye manake Lambert siwezi acha zile lari mi dolari 5 mi dolari siwezi acha. Unasikia? Na njo ba polisi batapenya batapatia amo kwenye batawezea vijana yetu.
Yule kiana unapenda franga sana, mbebe tu franga. Yule kiana kuna majukumu ya mingi sana, mbebe tu hivi ataresiri. Ni bien vraiment kufanya msako parce que misako inasaidiaga. Misako inasaidiaga sana tena sana tena sana tena sana. Inakuwa inasaidia kuyua ba infiltré ni banani. Est-ce que ushaka jiabonner kwa kusheni yangu? Kama unataka jiabonner kusheni yangu, jikaze uende ujiabonner size. Juu piko makazi ya mingi tutaangalia. So mimi hivi ADF Goma, Beni. Ndio bilitokea Mikenge. Hivi hivi. Ya hivi hivi bilitokea Mikenge. Mais par grâce de Dieu, bali babana, par grâce de Dieu bali baniwa Mikenge, bali baniwa nani Beni. Na size Beni iko bien contrôlé. Kitu nous les Congolais tunakuwa na saulika, tunakuwa na jiona kila kitu tunaweza. Orikipa hatuwezi kila kitu. Piko vya mingi, vya mingi, vya mingi, vya mingi binatushinda sasa. Benzetu Barundi entre na wenda napana mfano Burundi, juu Burundi nyo mimi nazoea kwenda sana. Entre tu ama Tanzania. Entre tu unadhanishaga bana kufanyia msako moya yenye hautajelewa mpaka upiko unasema hapana. Mgeni akapenda akalale kwako, ifo utafutane na ba chef d'avenue, ba deselile, banani, banani, banani. Unaona affaire inakuwa dire. Mimi hapa kwetu Kongo, leta mtu alale, amulale tu kesho bukuche, ajende yake kama ataenda kama taya abakia kule kujuese yenu alienda kashimika kama bombe, basi mnakia sopewa mwenye mnabebewa. Aujourd'hui sitakuwa na vya mingi, sitawachukua temps sana ya kuongea sana kuliko kuonyesha vitendo. Na vitendo ni babiana yetu. Mwenye mapashinda ongea na babiana yetu. Juu babiana yetu ya mingi ya Lemera, babiana yetu ya mingi ya Baraka, babiana yetu ya mingi ya Makobola, babiana yetu ya mingi ya Mangwa. Biko mkizalendo. Biko mkutetea nchi. Eske uko siri? Eske uko siri kama weye leo bakakupa bunduki, weye leo bakakupatia munition, weye leo ebana twende kufro, eske utaenda kufro? Hiyo ni swali niliulizaga mtu akaniambia seme, chana na vile wewe achezaga na fro hii mzuri peti. Nikauliza mwingine akaniambia lambe wewe tafuta makuta. Pardon kwa kubai, na niko nasema tuko naenda mtafuta makuta, c'est pour cela acha kwanza na bile bienu venye mko na waza. Unasikia? C'est pour cela acha kwanza na bile bienu venye mko na waza. Tushake makuta. Just why it this now uunganishe hivyo vitu. Mtu akwambia acha kwanza na vile bienu venye mko na waza tutafute makuta. Maana yeye pekee kwanza haiko siri na venye yeye anayua venye iko nafanya. Na njo siasa pale shiba Kongomani iko tushinda. Juu benzetu biko tembea na franga, benzetu wanatembea na mamedia. Wao wanakia tembea na maneno. Maneno inaendaka. Lakini miandishi inabakia. Miandishi ndio ile makuta. Ukapita hapo cha $1000 unaenda. We deputy. We nani nani unapita unaacha franga unaenda. Ukarudia ile maneno ile franga uliacha haitakumbukiwa kweli. Njoo fulani malitocha zile lari. Sio tu paka urudie. Na kingine naanza kuuliza. Est-ce que shaka jiinviter kuna ni ku media yangu ya Kivu Live? Shaka jiinviter yako. Jiabonner plutôt. Jiabonner, aimer, partager, commenter. E, na ukicommenter na ukijiabonner ujikaze ukumbuke kanani kama hivi ukaactive ujue unapata habari zetu mkila 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes, 30, 3 minutes unakuwa unapata habari zetu kwa muda yenye iko sahihi.
Karibu na kuendelea kuisikiliza tena Kivu Live Media. Asante na kwa juhudi.